Kiukweli mimi sasa hivi kuna baadhi ya vitu vimeanza vinaniumiza. Sijajua ni mtazamo wangu. Mimi ukiniambia Yesu asifiwe, huwa unanikwaza. Ukiniambia Yesu asifiwe, huwa najikwaa. Yesu ni jina ambalo kuna maJesus wengine wanachezea timu, ni kweli? Sijajua ni timu gani kuna Jesus. Sasa Yesu ndio yule anayechezea sijui ni timu gani. Wapo nisikia kwamba akina Kwaresima, sijui miaka yetu ya zamani, wale wanaitwaga majina hayo. Wa kwangu mimi na wa watu wetu tunaotoka naye na anayekuwa pamoja nasi anaitwa Bwana Yesu. Anaitwa Bwana Yesu. Sio Yesu. Wa kwako huyo. Wa kwetu anaitwa Bwana Yesu. Yesu Bwana, Bwana. Ni Bwana amekirimiwa jina lipitalo majina yote. Mbinguni na duniani amekirimiwa jina. Sasa wewe tena kusema Yesu, eti ulikutana na kaaposto fulani ambaye hasimami na Biblia, anasimama na tenzi ya rohoni. Mimi nimekutana na watu wanasimama kwenye madhabahu, anasema Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasemaga lazima usimame na Biblia, lakini mimi leo hapa nini, anasema Uncle Jesus. Uncle. Na uncle wako aitwe nani? Hatuna uncle bwana. Tunaye Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ukisoma habari zake ana sifa. Ana sifa ya kuitwa Bwana. Naomba hata kama umeathirika, umekuwa detected pamoja na hayo mambo mengine hayo, hebu badilika. Anza kusema Bwana Yesu, nakuja mbele zako. Bwana Yesu, tangulia kwenye safari yangu. Bwana Yesu, gusa tumbo langu. Bwana Yesu, nina vita. Bwana Yesu, nakwenda kulala sasa. Acha, acha. Mungu huwa anajua ni mjinga tu. Anajua huyu ni limbukeni mazuzu. Usiwe mzuzu. Zungumza kitu unachokifahamu. Hata kwenye Biblia inasema Bwana na Mwokozi wetu. Ni kweli sio kweli? Watu mwalimu wetu wa Sunday school anasema Bwana na Mwokozi. Sio Yesu, Yesu na Mwokozi, Bwana.